Kuna taarifa nimezipata ina dakika 2 tangu tuingie ndani ya kipindi kwamba Mohamed Hussein Zimbwe amesha saini rasmi kwamba yeye ni mwananchi kwa mkataba wa miaka 2.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo kila kitu kiko tayari.
Yeah.
Tumeona meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali ameandika wakala mrefu sana kwenye mtandao wake wa Instagram akielezea effect na ameendelea kuwaasa mashabiki wa Simba Sports Club wasiwe na wasiwasi, wasiwe wanyonge.
Mm. Mm. Yeah.
Yeye anavyoona ilikuwa ni wakati sahihi wa Mohamed Hussein kuachana na Simba na Simba kuachana na Mohamed Hussein.
Okay. Okay.
Kwa taarifa pia zilizopo ni Haman Diu kutoka Al Hilal Omdurman anaweza kuwa mbadala sio, kwa sababu jana aliwasili kutoka Sudan, aliwasili pia leo.
Mm. Mm. Mm.
Simba wanataraji kutuma ofa kuelekea Azam FC.
Yeah.
Azam wanahitaji kitita cha dola 350,000 ambao ni sawa na milioni 900.
Mm. Yeah.
Kama watafanikiwa kuweza kutoa milioni 900 ili kumpata Pascal Gaudes Msindo.
Mm.
Tukisema effect ya Mohamed Hussein inaweza ikawepo kama Simba Sports Club hawatampata replacement sahihi ya Mohamed Hussein.
Mm. Mm.
Lakini laiti kama Simba wataingia sokoni na watapata mbadala sahihi ambao anaweza kuwatumikia, ambao kama ataenda uwanjani ataonesha kitu ambacho ni bora, quality ile ile, mpaka mashabiki na wapenzi wa Simba watamsahau Mohamed Hussein.
Mm.
Hii itakuwa ni pigo endapo Simba Sports Club watakosa mbadala sahihi wa Mohamed Hussein.
Okay.
Inaweza ikawepo effect kama Simba hawatapata mbadala sahihi, ila endapo watapata la mbadala sahihi wa kuweza kumreplace Mohamed Hussein, hili litakuwa ni pigo.
Mm.
Na Simba wanatakiwa wawe makini sana kwenye sajili zao ambazo wanaenda kuzifanya kwa sasa, kwa sababu mpaka sasa miongoni mwa mchezaji ambao mwalimu alikuwa anamhitaji kuelekea msimu ujao ni Musa Balakonte.
Okay.
Sasa kama mwalimu alikuwa anamhitaji Musa Balakonte, wewe umeshampoteza, haina shida. Umempoteza wapi? Umempoteza kwa mpinzani wako ambao alikuwa bora kwa misimu yote minne.
Mm.
Ili itakuwa ni pigo kubwa. Sasa wanahitaji wambackup mwalimu. Mwalimu anahitaji quality ya wachezaji ili kupambania taswira nzima ya taasisi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Hapa ndo viongozi inabidi wakae watathmini ni nini kipo ndani ya Simba, ni nini tunacho, tunaelekea wapi, kwa sababu kama mwanzoni mwa msimu tutashindwa kufanya kitu sahihi kuelekea msimu unaokuja, basi itakuwa ni yale yale, tutakuwa tunarudi nyuma kila msimu kwa msimu, kwa sababu mpaka sasa Simba inasemekana tu wamefanya signing, wamefanya signing, wamefanya signing.
Yeah.
Je, tuna uhakika wamefanya signing ya kweli?
Sasa Simba mwenda pole si ndo mla nyama au nataka aende kasi?
Sasa hapana, kwa sababu unavyosema hivyo Simba tumeyaona, huu sio msimu wa kwanza.
Mm. Mm.
Wanakuwa wanawapa ahueni mashabiki wao.
Mm.
Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanajua mpira sasa hivi.
Yeah.
Huwezi kukaa na ukawadanganya kwamba tunaenda taratibu tunafanya signings.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanajua mpira.
Ya, wanajua sana mpira kwa sababu leo hii kuna yule ambao wanasema, sitaki kumtaja jina sana, watu wanamfahamu.
Eh.
Wanamjua, wanasema yeye ni mshabiki wa Yanga.
Yeah.
Lakini anaongea uhalisia. Leo hii unaruhusu aje mchezaji wewe ndo wa kwanza kwenda kumfata.
Okay. Mm.
Unazungumza naye wewe, una deal wewe, una negotiate wewe.
Tuangalie ambako anaenda. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga wanaamini wamepata, na ni kweli wamepata.
Yeah. Yeah.
Sawa. Tuangalie kwa mchezaji na tuangalie sehemu ambayo wanaenda, na tuangalie pia scenario ya wachezaji kama hawa waliotoka Simba kwenda Yanga. Maisha yao yalikuwaje na viwango vyao vilikuwaje? Tukubali kwamba Mohamed Hussein hana misimu minne mbeleni.
Inawezekana hata zaidi sana ataenda misimu miwili.
Kwa nini nakwambia hivyo? Maisha ya wachezaji waliotoka Simba kwenda Yanga, Chama.
Yeah.
Sawa. Chama sasa hivi anatafuta malisho mapya. Zesco na Azam wako. Azam wamerudi nyuma kidogo, wakiwa wanasubiria Chan kwanza. Zesco wao wako tayari kumrudisha Chama nyumbani.
Nyumbani.
Chama alikuwa moto sana alipokuwa Simba, lakini alipoenda Yanga imekuwa kama graveyard yake, kama kaburi lake. Sasa hivi Chama sio tena, hayuko tena kwenye mawazo ya wananchi. Can you imagine kitu kama hicho?
Yeah.
Jonas Mkude. Hakuna mtu ambaye alikuwa na noma na uwezo wa Mkude. Hata alipofika Yanga pia kawasha sana, lakini aligeuka akawa squad player, kwamba muongeza idadi kwenye kikosi, lakini akiwekwa anawasha moto kama kawaida.
Mkude.
Hakuna mtu mwenye uhakika kwamba Mkude leo thank you za Yanga zinaanza. Leo ni tarehe 20.
Yeah.
Thank you za Yanga leo zinaanza. Na miongoni mwa wachezaji ambao taarifa ipo inasema mwisho wake msimu huu ni Jonas Mkude.
Ni Mkude.
Scenario ya wachezaji wawili tu inatosha kututengenezea mazingira ya kuangalia maisha ya Mohamed Hussein. Anaenda kubato na Boka.
Yeah. Shadrack Boka.
Hakuna hata Boka mwenyewe anajua kazini kwake msimu ujao kuna kazi, sawa.
Kuna kazi kweli kweli.
Kwa hiyo lazima a pull up socks vizuri, au hiyo hilo eneo moto wake. Yaani ukipewa nafasi wewe, kocha anasema sasa hapa. Na uzuri ni kwamba kocha anakuja hamjui Boka, hamjui Mohamed Hussein.
Nampanga nani? Wala mjui Mohamed Hussein.
Sawa? Si umeona ugumu hilo eneo? Kwa hiyo uwezo wa Mohamed Hussein utampa assurance kuendelea
Kuendelea kusalia.
kusalia hapo na awe kwenye starting first 11. Maisha ya Mohamed Hussein ndani ya Yanga.
Mohamed, kwanza kuna vitu viwili kwa wachezaji uliowazungumzia, Clatous Chota Chama na Jonas Mkude, kutokana na walimu waliokuwepo, falsafa waliokuwa wanacheza Simba na falsafa ya Young Africans ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Chama ameenda kukuta wachezaji wamesha seto katika eneo lake.
Yeah.
Chama alihitaji kupambana ili kumtoa Stephane Aziz Ki ili akae yeye.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilihitajika Chama afanye zaidi. Chama kutokuwa na mpira ni abiria mwingine. Yaani kiuhalisia Chama ni tofauti na Aziz Ki, timu ambapo haina mpira.
Yaani amekuja yeye ndo anatakiwa mtoe mtu kwenye nafasi yake ya
Alafu anatakiwa mtoe mchezaji wa aina gani?
na kipenzi cha wanayanga kipindi hicho.
Stephane Aziz Ki. Nakumbuka msimu uliopita alikuwa MVP.
Of course.
Ametoka kuwa MVP, ametoka kuwa top scorer, vitu vyote amefanya.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo ambao alikuwa anaenda kucheza Yanga na mfumo uliokuwa anacheza Simba ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Tofauti.
Quality ya mtu aliyokuwepo pale ana uwezo wa kumtoa na amesha seto, na yeye jinsi akipewa nafasi unaona kuna vitu vinafanyika sawa, lakini kuna vitu mwalimu anahitaji kutoka kwa Chama afanyi.
Yeah.
Hapa mwishoni tuliona Miloud Hamdi alijaribu kumfanya Chama awe anakaba, lakini alikuwa anakaba energy yake ikifika dakika 70 75 inashuka kwa sababu hana mazoea hayo.
Yeah.
Kwa upande wa Mkude, Mkude alihitaji kumtoa Khalid Aucho kwenye hiyo nafasi.
Kwenye hiyo nafasi. Yeah.
Unajua mchezaji una uwezo wa kwenda sehemu fulani, ila unayemkuta ni nani?
Kwa nani fupi tu ni kwamba sajili za kina Mkude na Chama zilikuwa ni sajili za kumkomoa mtani.
Ya za kumkomoa mtani
Lakini sajili ya Mohamed Hussein kwenda Yanga ni sajili Yanga na uhitaji wa mchezaji kama Mohamed Hussein, kwa sababu kwenye hilo eneo hawana mchezaji kama Mohamed Hussein.
mwenye quality ya Mohamed Hussein.
Speaking of kwamba Yanga alikuwa hawana mchezaji kama Chama, lakini walikuwa wana mchezaji ambaye anaweza akatoa quality zaidi ya Chama. Sawa. The same na kwa Mkude. Walikuja tu kama squad player. Sasa hivi Yanga kwenye usajili tunaweza kusema sio kumkomoa mtani, kumkomoa mtani alafu unachukua pia quality.
Tani lakini quality.
Sawa. Ndio maana nasema Simba kapoteza, lakini sasa who know kwamba anayekuja anaweza akasaulisha kabisa kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Mohamed Hussein ndani ya Simba.
Amepoteza. Si ndo mpaka aoneshe.
Hata Chama walisema amekuja Janchaza Awa hana performance ya Chama, lakini numbers zinaongea.
Yeah. Lakini mpaka leo ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema wanatamani mtu kama Chama.
Kwa kama Chama, lakini Chama lilitembea bila Chama. Sawa? Chama lilitembea bila, na watu wakamaliza nafasi ya pili tena wakabato vizuri tu.
Bila Chama. Mpaka siku ya mwisho.
Mpaka katikati ya ligi watu wakasahau kabisa kuna mtu anaitwa Chama, kwa sababu timu ilikuwa inatembea hivyo hivyo.
Shida ya mashabiki wa Tanzania abu ni yale mazoea.
Hicho, yeah, of course.
Ya, wamezoea kwamba atakayekuja awe anapiga vidari, anapiga chenga, anapiga tobo, anafanya hivi. Sasa hawa yuko direct.
Huu usajili wao unavyoona mpaka sasa hivi sajili 4 ambazo ni deal done, uhakika kabisa. Ni usajili wa kimataifa. Yaani ukiuangalia haraka haraka ni usajili wa kimataifa. Unawacertify, unawaridhisha mashabiki wa Yanga kwamba international pia tunaenda, au tunafurahia kwamba tumempokonya mtani mchezaji, msimu ujao ni kunyanyasa tena ni kuwasha.
Kwa asilimia 45 katika hizo sajili 4 ambazo wamezifanya ni sajili 2 zenye quality ya kimataifa. Tutamzungumzia Musa Bala Conte pamoja na Mohamed Hussein. Lakini speaking of Offen Chikola na Celestine Ecua, sidhani kama ni aina ya quality ya international.
Why?
Unajua tulisema kwa Prince Dube, tulizungumza hivyo hivyo.
Mpumelelo.
Prince Dube ni aina ya striker ambaye anahitaji kufanya makubwa sana international. Prince Dube ni quality ya ya ligi ndani ya ligi.
Yeah.
Young Africans walihitaji aina ya striker kama Fiston Kalala Mayele internationally, ambao yule striker anayeweza kusumbua.
Yeah. Of course.
Leo hii tumeona aina ya striker ambazo Young Africans wanazo. Kusema ule kiuhalisia, Young Africans mpaka sasa hawana aina ya striker ambao wanaweza kupambana international.
Yeah. Iko wazi.
Yeah, hawana.
Yeah. Labda huyo Celestine aje atuonyeshe.
Yeah, aje atuoneshe. Na yeye pia itahitaji aoneshe, sio local, international.
Atumi Levels ndio maana tuko hapo yani. Hizo levels yani kwa
International. Lakini mpaka sasa Young Africans wamefanya sajili mbili tu. Kwa yani zile ambazo ukikaa hapo utasema hizi sasa ni kwa ajili ya international. Ni Balla Conte pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe.
Yeah.
Ila hizi mbili mpaka zije zideliver, zituoneshe.
Yeah. Wewe unaamini namba?
Hapana. Mimi naamini quality.
Unaamini quality?
Naamini quality uwanjani. Unajua vitu vina,
Assist 12, magoli 15. How come unasema is not international levels?
ukisema hivyo nitakupa pia Dube.
Hata hivi amefanya hivyo.
Yeah, hata amefanya hivyo.
Levels
Sio Dube tu. Young Africans walimleta na Hafidh Konkone. Konkone alikuwa mchezaji mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Walimleta Jean Otos Baleke, si ndio eh?
Of course. Baleke, yeah.
Alifanya nini? Unajua ukisema ndo pale umekuja kusema viongozi wa Young Africans ni weledi, wanajua mpira kwa sasa. Leo hii sidhani kama Max alikuwa na takwimu hizo.
Hapana.
Ya, hakuwa na takwimu hizo.
Hapana.
Ndio maana leo hii tunamzungumzia Musa Balla Conte, hana takwimu zile ambazo zinatishia sana. Lakini Young Africans wameona kitu kwa Musa Balla Conte. Sawa eh?
Yeah.
Hatuhitaji, kuna wakati hatuhitaji mchezaji mwenye numbers. Tunahitaji mchezaji mwenye quality.
Kwa sababu numbers unaweza kuzipata, kwa mfano numbers za Jean Charles Ahoua. Numbers za Jean Charles Ahoua ukitoa assist, speaking of magoli mostly ni penalty.
Yeah.
Nani anafahamu kuhusiana na Celestine Ecua kwenye hayo magoli 15 labda magoli 10 kaeka kwa penalty.
Ndo haya anayasema, ndo haya kwa sababu sasa hapa mimi huwa napenda sana ndo hili la clean sheet na saves.
Na saves of course, yeah.
Ya goalkeeper huwa ana kwa sababu ukisema clean sheet is a collective. Ni ile group wote wanasaidizana.
Yeah, of course. Unazungumza defenders pamoja na goalkeeper
Ya na goalkeeper mwenyewe. Lakini ukisema save ni goalkeeper as an individual.
himself, yeye mwenyewe.
As an individual goalkeeping.
Yeah.
Lakini mimi kwa kweli Young Africans wanahitaji striker kweli kweli.
Sasa hivi wakati unazungumza huo usajili wenyewe wa kimataifa, sasa hivi tunavyoenda, mashabiki wengi wa Yanga wanafahamu garantia wao kufanya vizuri kwenye ligi ipo.
Yeah.
Sawa. Yaani garantia kufanya vizuri kwenye ligi ipo.
Ipo.
Lakini pia wanatakiwa waandaliwe kama ambavyo Simba wao waliandaliwa kwenye huu usajili wa kisaikolojia, wanatakiwa waandaliwe kwamba huu usajili ambao unafanyika hauwagarantii wao kufanya vizuri international.
Yeah.
So, leo tunazungumza deal ambayo imeshakamilika na nyingine inakaribia ya striker ambaye anakuja sasa hivi kutoka Ivory Coast, top scorer. Hatuna uhakika kwamba Simba amefanya follow up ya kutosha kwa huyo mchezaji mpaka kuja kupata feedback ya kwamba anaweza kuja kuscore hapa. Sawa. Hatuna uhakika, tumesikia ni top scorer tu na tumeangalia video zake tunasema yes, bully striker ili hapa.
Yeah.
Hayo ya performance kuja kufunga tu
Tumwachie mchezaji na yeye mwenyewe
kwa sababu hata Dese Mukwala amekuja hapa kwa na numbers nzuri tu za kutisha.
sana. Ila kwa upande wangu mimi wanasemaga YouTube hamna mchezaji mbaya. YouTube hamna mchezaji mbaya.
Yeah.
Lakini kwa quality ya Dese Mukwala na ule jamaa anaokuja, come on, bora Dese.
Umeona?
Yeah, bora Dese. Yani tusiwe wanafiki, yani tusipepese. Unajua
No. Sasa unajua mimi sikupingi. Sikupingi. Mimi pia nimeona baadhi ya videos nini. Yeah, nafurahi mimi nani namba, naabudu namba kwenye mpira. Yani no matter si mtasema
Kwa sababu mimi kuna vitu nilikuwa naangalia kwa ule jamaa. Of course anafunga.
Kwa mfano, tulikuja na takwimu hapa za Musa Balla Conte Ijumaa usiku.
Anafunga.
Balla Conte ametoa assist moja kwenye game 34 za ligi.
Yeah.
Hana goli, hana red card, ila ana kadi za njano sijui 18, 20 mpaka kufika 20 hivi. Sawa. Kutokana na position anayocheza.
Ila kazi.